Mwambie Mungu wewe unastahili kupewa utukufu.
Haleluya.
Heshima, mamlaka na enzi zote ni za kwako. Pokea mfalme wa amani, maana unastahili. Oh. Hey. Oh. Wanainama mbele zako, wanainuka wakisema hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen. Maserafi, makerubi, wanaimba hallelujah, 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 hallelujah. Oh. Twakuabudu Yesu, twakuinua Yesu, twakubariki, oh, twakutukuza Yesu, twakuabudu Yesu, twakuinua Yesu, twakutukuza, oh, twakubariki. Mwambie Yesu twakuabudu, twakuabudu, twakuinua Baba, twakutukuza Yesu, twakubariki. Inua mikono yako tusema twakuabudu Yesu. Umejawa na neema na rehema, twakuinua. Twakutukuza Yesu, twakubariki. Oh,
Akakupa uhai, akakupa zawadi leo hata kuweza kuiona siku ya leo. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupenda kuwa pamoja nasi. Hebu nenda mbele za Mungu. Hebu tikisa kinywa chako, sema mbele zake Mungu kwamba Mungu, asante kwa sababu hata leo hii umeweza kuiona siku nyingine ambayo ni siku mpya. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi imejaa ni utukufu wako ee Mungu. Asante, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Asante, tunakushukuru kwa sababu ya uhai na uzima. Asante Mungu kwa sababu umetupa kibali siku ya leo Bwana. Tumekuona Mungu Baba ukitutunza usiku kucha, ukitupigania. Umetuvusha na kutuingiza katika siku nyingine hii mpya Bwana. Na tarehe mpya na kila kitu kimekuwa kipya. Ya kale yamepita na tazama tunaangalia yaliyo mapya. Baba, tazama ni furaha iliyoje ambavyo Mungu tumekutana mahali hapa Bwana kwa ushindi. Tumeonana asubuhi ya leo Mungu mfalme wa mbinguni. Ni neema tu ambayo neema hii ambayo imetufanya tuwepo mahali hapa. Na zaidi Baba, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakutukuza e Bwana, tunakunyenyekea e Mungu, tunakushukuru e Yesu Kristo aliye hai. Tunasema asante kwa sababu Bwana umetukingia hatari na majaribu na nguvu za giza, na kila roho zote za mashambulizi zimeshindwa. Nguvu za giza, roho za wajenti, roho za kuzimu na mizimu na misiba na vifo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai vimeshindwa. Na zaidi Bwana, tumeona Mungu kwamba uko pamoja nasi asubuhi ya leo. Baba, tazama Bwana, tunajichovya kwenye kisima cha maji ya damu yako Yesu Kristo, damu ya ukombozi, damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote, e Bwana, ambayo imetushindia e Mungu asubuhi ya leo. Tumeona Bwana uwepo wako Mungu Baba, Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi asubuhi ya leo Bwana. Zungumza na kila mmoja, sema na kila mmoja, ukaguse kila mmoja wanaotusikia kwenye redio, wanatusikia kwenye TV e Bwana Mungu wa rehema na Baba wa mbinguni. Baba, na wengine saizi wamefungulia redio zao walioko kwenye magari, wanaelekea makazini e Bwana, na zaidi Bwana ukawafunike kwa damu yako, na zaidi Baba, na wagonjwa nao Mungu ukawaponye kwenye mahospitali mbalimbali, uwatembelee asubuhi ya leo. Kuna wengine wako majumbani wanahitaji Mungu mfalme wa mbinguni ukombozi wako na maombi haya Baba, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tazama asubuhi ya leo Bwana, kuna wengine saizi wanaelekea mahakamani, wengine wanaelekea kwenye vituo vya polisi, na wengine wako magereza wamefungwa, wanahitaji msaada wako Yesu Kristo aliye hai. Haki yako Baba ikatendeke. Baba, heshima, utukufu tunakurudishia wewe Bwana wa mbingu na nchi. Na zaidi Baba, tazama mchungaji wetu Eliona Kimaro, dokta wetu, ambaye Bwana asubuhi ya leo ukamfunike kwa damu yako na kumuinua. Baba, tazama asubuhi ya leo Bwana, tuseme Bwana mfalme wa mbinguni kwamba ni wewe ambaye umetenda matendo makuu, bali sio kwa akili zetu, wala si kwa ujanja wetu, wala si kwa maarifa yetu, bali ni wewe Bwana. Asubuhi ya leo tazama Bwana, tunaalika uwepo wako Baba, watu wakafunguliwe, watu wakapone, watu wakuone Mungu Bwana. Na zaidi Baba, asubuhi ya leo Bwana, hatuna kingine bali tunaweka mikononi mwako mipango yetu na ratiba zetu asubuhi ya leo. Baba, tazama mtumishi wako asubuhi ya leo anapokwenda kusimama madhabahuni pako, ukamuinue Bwana, ukamtendee Bwana Baba mfalme wa rehema, akatumike kama chombo chako kiteule. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni, ukamtumia kama upendavyo, Roho wako Mtakatifu ukampe maono. Na zaidi Bwana, tunakwenda kupokea na tunakwenda kula mapezani pako chakula cha uzima, chakula cha uzima e Bwana, ukashushe e Mungu mfalme, tukapokee sawa sawa na mapenzi yako e Mungu mfalme wa mbinguni. Baba, tuseme nini? Hatuna la kusema, bali tunakushukuru ni katika yote, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana asubuhi ya leo. Imwimbie Bwana ambaye ni Bwana wa utukufu. Amekupa sauti, hebu muimbie kabisa tena, upaze sauti wakati tunaimba na praise team. Unapaza sauti yako na muimbia Bwana kwa sababu amekupa sauti leo hii. Kuna ambao amewanyima sauti hata namna wanavyoitafuta haiwezekani. Yesu ni Bwana.
Nataka niwe rafiki yako,
nikujue, nikujue.
Nataka niwe karibu yako,
nikujue, nikujue.
Nataka niwe Rafiki yako.
Nikujue, nikujue,
Nikujue Bwana, nataka
nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani.
oh, Ndipo hayo mema yatakaponijia, yatakaponijia, sema ndipo hayo mema yatakaponijia mimi, yatakaponijia mimi, sema ndipo hayo mema yatakaponijia mimi, yatakaponijia mimi, ndipo hayo mema yatakaponijia, sema tena ndipo hayo mema yatakapo
Nijia mimi.
Wengine wanataja magari
na farasi,
Na farasi, na farasi,
wengine wanataja magari na farasi,
na farasi, na farasi,
lakini sisi tunalitaja
jina lako Bwana wangu.
jina lako Wengine wanataja magari na farasi,
Na farasi, na farasi,
na farasi, lakini sisi tunalitaja
jina lako Bwana wangu.
jina lako Oh, nataka
Nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani.
ili niwe nayo, ndipo hayo mema yatakaponijia mimi, oh, ndipo hayo mema, hayo mema
Hallelujah. Hallelujah. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tupungiane namna hii. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni siku mpya Mungu ameifanya, nasi tunaishangilia na kuifurahia. Tunakukaribisha wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio, na wewe ambaye umepata neema ya kufika hapa, na wewe ambaye unatutazama kwa njia ya online TV live, na utakayerudia pia kipindi hiki. Tunakukaribisha sana kwenye ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, watu wa Mungu, ninawakumbusha siku ya kesho asubuhi saa 2 ndio semina ya vijana wetu wale wadogo wa miaka 10 mpaka 14, na tunakumbushwa wawe na kalamu na mahali pa kuandikia. Lakini pia tunawakumbusha semina yetu itakayoanza Jumapili kesho kutwa kwa muda wa wiki 2 mfululizo. Tunakukaribisha sana popote unapotusikiliza, karibu. Bwana asifiwe. Lakini nikukumbushe pia jioni ya leo, usiache kuja. Usikubali leo tu kushindwa kuja kwenye hizi ibada.
Watu ni wengi sana wanakuja jioni sana, kanisa linajaa kabisa mpaka kule nje. Kwa hiyo jitahidi kuja, tutaandaa nafasi ya kutosha. Wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, tunashughulika na kitu ambacho Mungu anaachiliaga masomo kwa majira. Ikipita leo, inawezekana mtumishi mwingine atakuja na kitu kama hichi, lakini atakapokuja sio kama wiki hii. Wiki hii ni kitu kingine kabisa. Amen. Na mauti ni kama petroli, ukiwasha moto inalipuka. Kwa hiyo kama umepata nafasi ya kusikiliza, basi jitahidi uje ushughulike nayo, uombe. Kwa leo tunamaliza hayo maombi kwa sehemu na kuomba sana. Huwa moyo wangu unauma, sio mara moja. Tunaenda mahali unafundisha somo. Kwa mfano nilikuwa Boko, usharika wa Boko wiki mbili zilizopita, nilikuwa nafundisha kitu kama hiki. Sasa kuna watu mpaka leo wanatafuta tuonane, lakini semina ilipokuwa kule kwao walikuwa hawaji. Sasa na mimi niko kwenye majukumu mengine, siwezi tena. Mtu anasema mtumishi, nakufa leo. Naambia hautakufa, Mungu atakulinda. Lakini ukiambiwa kuna semina njoo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakuomba sana wewe ambaye unanisikiliza na wewe ambaye umefika asubuhi, inawezekana jioni inakuwa ngumu, lakini jitahidi sana angalau leo upate nafasi uje ushughulike na kitu cha mauti. Nakwambia ukweli kabisa, sio jambo jepesi. Ukiona Mungu amefungua hii neema, basi njoo tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo tunamalizia kipengele cha mauti inavyoweza kupita kwa njia ya fedha. Wengine tayari mauti imekaa kwa sababu pesa ilipita. Lakini wengine kila fedha inapokuja inatumika kama mlango kwa ajili ya kupitisha mauti. Kwa hiyo unahitaji kujua hivyo vitu kwa sehemu na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu anaweza kuzuia mauti, ni Mungu mwenyewe na Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Kwa hiyo yeye ambaye anatuita, basi tupate nafasi hiyo ya kuja tuweze kukutana na neema hii ya pekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuomba uje, mwambie jirani yako usikose. Mwambie usikose. Wako watu wanakuja, mtumishi, baada ya maombi, mtumishi naomba nikuone dakika 5 tu. Sasa huwezi kuonana na kila mtu. Tukisema tuonane na kila mtu hapa, siwezi yani. Na hata nikionana na kila mtu pia sitaweza. Mwenye kushinda mauti ni Yesu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikiachiliwa hapa, utafunguliwa umumu. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuingia kwenye hicho kijito cha utakaso, uzame uweze kutoka kwenye mateso haya. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, Mwanzo 1, 1 mpaka 2. Lakini pia tutasoma kitabu cha Luka 24:49 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8. Hebu tuanze kusoma hiyo Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Naomba tusome wote. Tuwekee hapo tusome wote. 1 2 3 twende. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hebu turudie lile neno roho ya Mungu. 1 2 3 twende. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tufungue tena kitabu kingine cha Matendo ya Mitume au Luka, chote ambacho kiko karibu hapo tufungulie. Okay, Luka 24:49 tusome wote. 1 2 3 twende. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba tumalizie kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8. Tusome wote hapo. 1 2 3 twende. Lakini mtapokea nguvu akiishi kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Na Mungu alibariki neno lake. Kanisa tuseme amen.
Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa, kuna watu wengine pia wanazuiliwaga kuja kwenye maombi. Kuna watu wanazuiliwa kuja kwenye maombi. Kwa hiyo pambana. Amen. Kuna watu unaweza usiwaone wiki nzima hii. Ukija Jumatatu hawana shida, wanakuja. Kwa sababu adui hataki tu mauti iguswe. Kwa hiyo pambana. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo watu wa Mungu, nataka kusema jambo alafu tupate nafasi ya dakika chache za kuomba. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuishinda mauti. Unamhitaji Roho Mtakatifu kushinda mauti. Nimesoma kitabu hiki cha Mwanzo, nimesoma Injili hiyo ya Luka, na nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Kinaeleza habari juu ya Roho Mtakatifu, au kwa lugha nyingine inazungumzia habari ya Roho wa Mungu au Roho ya Mungu. Na kumbuka, Roho ya Mungu ni uzima. Na kumbuka tulikotoka. Tumesema baada ya Mungu kumaliza kuumba kila kitu, akapuliza puani pumzi ya uhai. Na pumzi ya uhai ni Roho wa Mungu ndani ya mtu. Na Roho ya Mungu iliwekwa kuishinda mauti, kwa sababu kinyume cha mauti ni uhai na kinyume cha uhai ni mauti. Sasa tangu mwanzo kuumbwa kwa ulimwengu, mauti ilikuwa inajitahidi sana kupambana. Njia nyingine ambayo mauti inaweza ikafanya kazi kwa mtu, mauti inaweza ikaja kwa picha ya giza. Giza maana yake huoni kinachoendelea. Giza maana yake huwezi kuendelea mbele. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na Biblia inazungumzia hali iliyokuwa juu ya nchi. Wasomaji wa Biblia na wanajiografia wanajua ulimwengu kabla ya nchi kavu, ulimwengu ulikuwa ni maji. Kwa hiyo anaposema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Hii ilikuwa ni kabla Mungu hajatenganisha nchi kavu na mahali na maji. Kwa hiyo ulimwengu ulikuwa ni maji. Kwa akisema giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, maana yake nchi au ardhi ilikuwa ni maji tupu. Na kwa sababu hiyo giza lilitangulia ili kupambana na uumbaji. Na Biblia inasema Roho ya Mungu ikatulia pale pale kwenye giza. Pale pale kwenye giza, juu ya vilindi vya maji. Kwa nini ilitulia pale? Ni kwa sababu giza lilikuwa linapambana na nuru. Na mahali popote ambapo hakuna nuru pana giza, na mahali penye giza pana mauti, hakuna uhai, hakuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukizungumza juu ya nguvu za giza, maana yake ni nguvu iliyo kinyume na uhai, ni nguvu iliyo kinyume na uzima, ndio inaitwa nguvu ya giza. Kwa hiyo nguvu ya giza iko kwenye giza au iko gizani. Kabla ya nguvu ya giza haijafanya kazi, kinachotangulia ni giza kwanza, halafu nguvu iliyoko nyuma yake ndio inafanya kazi. Sasa ni Roho wa Mungu ambaye alitua pale pale kwenye giza. Wakati mwanadamu hajaumbwa, ilikuwa bado ni ulimwengu, mbingu na nchi. Giza lilikuwa pale. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji pale kwenye giza. Na unakumbuka uumbaji wa kwanza kabisa Mungu aliofanya, akasema na iwe nuru. Umeona hiyo? Let there be light. Na iwe nuru. Ndio somo la kwanza kabisa ilipoanza Morning Glory na Evening Glory hapa. Na iwe nuru. Maana ya kuwepo nuru ni kinyume cha giza, ni kinyume cha mauti, ni kinyume cha kifo. Ni kinyume cha kifo na mauti. Kwa hiyo Roho wa Mungu kutulia kwenye giza maana yake ni kupambana na kinyume cha giza na kinyume cha mauti. Lakini pia Mungu alipomuumba mtu, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa sura, akasema na tufanye mtu. Sasa angalia, vitu vingine vyote viliumbwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho alitulia, ndio Mungu akatamka katika uwepo wa Roho.
Lakini wakati Mungu anamuumba mwanadamu akabadilisha statement. Hakusema na awe Adam au na awe Eva. Alisema na tufanye. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ila mwanadamu aliumbwa katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Wangapi wanaelewa ninachokisema hapo? Tofauti ya uumbaji kati ya mtu na vitu. Vitu viliumbwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, Mungu akatamka, lakini mtu aliumbwa katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mtu ndani yake ni Roho Mtakatifu. Na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Look like, atakayefanya kama. Kwa hiyo hata kama unamkataa Roho Mtakatifu, hata kama humjui Roho Mtakatifu, na kushauri mtafute Roho Mtakatifu umjue, kwa sababu hata ukimkataa yuko ndani yako. Kwa unakataa kitu ambacho kiko ndani yako. Na vingine vyote unaweza ukaviacha vikatoka, lakini huwezi kutoa uumbaji wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu ya uwezo wa mtu ulioko ndani yake. Kumbuka jana na juzi nilikuwa nazungumzia nguvu ya ndani. Nilikuwa nazungumzia mauti inavyopambana na nguvu ya ndani. Sasa unahitaji ushirika na Roho Mtakatifu ili uweze kushinda mauti inayopambana na nguvu ya ndani, kwa sababu nguvu ya ndani ilitengenezwa kwa staili ambayo Roho wa Mungu ndiye atawezesha nguvu ya ndani ipate kufanya kazi. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanadhulumiwa, watu wengi sana wanapata hasara, watu wengi sana wanapata ajali. Mtu mmoja akapata ajali akasema, mtumishi, yani kabla ajali haijatokea nilikuwa nasikia kabisa funga mkanda. Nilikuwa nasikia kufunga mkanda, lakini nikasema nitafunga hapo mbele mbele. Lakini hapo anazungumzia yuko hospitali ameharibika vibaya mno. Ajali ilitokea akapiga kichwa kwenye kioo cha gari akachomokea kule. Lakini Roho Mtakatifu alishamsemesha. Roho Mtakatifu anazungumzaga na watu, sio wahubiri tu. Kila mtu anaweza kuzungumza na Roho Mtakatifu kwa lugha nyepesi kabisa, kwa lugha ya ndani, kwa sauti ambayo unaweza ukamwelewa. Roho wa Mungu alimsemesha, na Roho wa Mungu anatushuhudia kwenye kila aina ya mambo. Hata nguo ya kuvaa, Roho Mtakatifu anaweza akakwambia leo usivae hilo wigi. Usishangae, ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anaweza akakwambia leo no, usivae hiyo cheni. Anaweza akakushauri usinunue hicho kitu. Anaweza akakwambia usiendane na huyo mtu. Anaweza akakwambia usishirikiane kwenye biashara na huyo. Sasa wengi tunapataga hasara, alafu angalia wakati wa kupata hasara ikishatokea, shida ikishatokea, anakuja Roho Mtakatifu kukumbusha. Unasema ndio maana nilijua, ningejua. Sasa ulikuwa wapi wakati unasema ninge? Hiyo ninge haijengi tena. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuepusha na mauti. Biblia inasema hata mimba ya Yesu aliyeshinda mauti. Angalia, Yesu kushinda mauti. Tuanzie Bikira Mariamu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Bikira akachukua mimba. Yohana Mbatizaji alikuwa amebebwa mimba na Elizabeth. Lakini kabla ya mambo yote, katika mwezi ule wa sita, Yesu anakwenda kumtembelea, Mariamu anakwenda kumtembelea Elizabeth. Nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani ya mtoto Yesu inaingia kwa Yohana. Kwa nini? Ili Yohana aweze kuhubiri Injili nyikani, sauti ya mtu aliye nyikani. Lazima anahitaji nguvu mwanzoni. Kwa hiyo Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yohana akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mama yake. Biblia inasema Yesu Bikira akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Elizabeti akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Yohana akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu tumboni. Hivi ngoja niulize hapa, wewe ulipokuwa tumboni kwa mama yako ulijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu? Ndio maana Mungu aliwaonya kina Samsoni, mama yake Samsoni, usinywe kileo, usinywe kilevi wala kitu kilicho najisi, kwa sababu kuna mnadhiri wa Mungu ataingia kwenye hilo tumbo. Na Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Umeona hiyo eh? Umeona eh?
Kumbe hata tumboni mwanamke kabla ya kubeba mimba na baada ya kubeba mimba anahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itakayopambana na mauti inayotangulia mwanzoni mtoto akiingia tumboni. Wangapi wanaelewa ninachokisema hapo? Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye tumbo lako mama kama kiwanda, tumbo lako kama kiwanda kitakachokuja kuzalisha watoto. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu katika hiyo nguvu ndio unaweza kupambana na upinzani wa mauti ambao mauti nilikufundisha, mauti inawezaga kuja mwanzoni mwa jambo. Mtu hawi mtu wakati amezaliwa, mtu anaanza kuwa mtu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo nguvu inahitajika ndani. Sasa tukija hapo kwa Yesu, Yesu amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sorry, Yesu ametungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu akapelekwa akabatizwa pale kwenye mto Yordani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akapandishwa kwenda nyikani, akaingia kwenye majaribu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe hata unapopitia majaribu unahitaji Roho Mtakatifu. Kama unanielewa? Kwa sababu kuna majaribu mengine yanakuja, Mungu anataka akupitishe mahali ili uweze kwenda kwenye kiwango kingine cha maisha. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, jaribu linaweza likakuua. Unaweza ukafia njiani, usiende kwenye kiwango kingine, au ukaishia hapo hapo, mauti ikapiga hatua yako nyingine ya kiimani. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu akampandisha Yesu aende ajaribiwe. Akaenda kujaribiwa, akaongozwa nyikani siku zote. Na Biblia inasema hata kufa, kufufuka ni Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Na hata kupaa, Roho wa Mungu akafanya Yesu akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Kama Yesu mwana wa Mungu alikuwa anamhitaji Roho Mtakatifu, je, wewe Msambaa na Mchaga na mimi Mpare ambao tumetokea huko kwenye maroho ya mizimu na maroho ya familia, tunahitaji Roho Mtakatifu? Unga mkono wako kama unanielewa. Unahitaji Roho Mtakatifu usidhulumiwe kwenye biashara. Unamhitaji Roho Mtakatifu uishinde mauti. Mauti ina njia nyingi sana. Hapa tumejifunza na tumeomba na watu wamefunguliwa sana. Na tumeshasema, tumekubaliana hatutazika, mauti imeshindwa, tumekubaliana. Lakini tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu tuweze kuendelea kushinda. Asubuhi ya leo ni kuombe sana. Tafuta kujua habari za Roho Mtakatifu. Tafuta kujua ushirika wa Roho Mtakatifu. Kanisa linakuaga na mfumo, kanisa sijui makanisa mengine, lakini tunakuaga na masomo sisi watu wa Lutheran. Kila Jumapili kunakuaga na somo maalum, na kalenda yetu Jumapili iliyopita ndio tulikuwa tunajifunza juu ya habari za Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu tunamhitaji siku zote, sio Jumapili moja. Tunamhitaji kila wakati, kila njia, kila sehemu. Mtoto, kijana, baba, mama, mwanafunzi, mfanyabiashara, kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mauti inapambana na kila mtu. Mauti ilishindwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Giza lilishindwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hakuna chochote duniani ambacho kimeweza kufanyika kikafanikiwa nje ya Roho Mtakatifu. Kama kimefanikiwa kwa upande mwingine wa giza, very temporary, na kinakufa pia very temporary, kwa haraka. Unahitaji uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupate dakika chache za kusema Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Nakuhitaji. Ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, ana ushauri. Ni kazi yako ya kufungua moyo aingie ndani yako. Hakuna mtu ambaye ananyimwa. Kila mtu anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwa kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kiwango anachohitaji. Mnaelewa hiyo point ninayosema? Roho Mtakatifu ana nguvu nyingi sana na ana uwezo mkubwa sana, lakini kila mtu atajazwa kulingana na kapu alilonalo, kulingana na uhitaji alionao. Wewe ndani yako una hamu kiasi gani ya kumhitaji Roho Mtakatifu? Kiwango cha hamu ulionayo ya kumhitaji Roho Mtakatifu atakujaza nguvu.
Na hiyo nguvu itatumika kukusaidia. Hizi mauti zinazokuja leo na kesho haziwezi kufanikiwa ndani yako Roho Mtakatifu akiwepo, kwa sababu yeye ni uzima wetu, yeye ni uhai wetu, yeye ni uwezo wetu, yeye ni mamlaka yote, yeye ni Mungu kweli, anao ushuhuda wa kweli, anaweza akajua mambo mabaya yaliyoko mbele yako. Hao wanafunzi kithiolojia walikaa kwenye training miaka 3 na Yesu, lakini aliwaambia msiende kufanya kazi mpaka mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Msiende mpaka mvikwe. Walikaa darasani miaka 3 practical training na Yesu. Wakakaa, wakamuona anachokifanya, amewafundisha kwa lugha nyepesi, kwa lugha ngumu mpaka mwisho. Lakini mwishoni akamwambia, msije mkaenda. Mtakapovikwa mtakuwa mashahidi yangu, mashahidi wangu maeneo yote mpaka miisho ya ulimwengu. Wewe umesoma mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, umemaliza tu shule, unaenda kazini. Unamhitaji Roho Mtakatifu hata baada ya shule ili uweze kufanya kazi vizuri. Unamhitaji Roho Mtakatifu hata baada ya kuwa na taaluma, kabla hujaiingiza kazini, unamhitaji Roho Mtakatifu akuwezeshe. Simama. Simama. Kama unahitaji hiyo neema asubuhi ya leo, kimbia tu hapa mbele kwenye madhabahu ya Mungu. Sio mimi nakupa, Mungu ndio anakupa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha mpya ni matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kupokea nguvu mpya ni matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini kila mmoja atapokea, na ukiwa na hiyo nguvu hakuna adui ambaye anaweza akakaa mbele yako. Hakuna, kwa sababu nguvu hiyo itakuwezesha. Hiyo nguvu yenyewe itapambana na nguvu nyingine. Kuna Roho Mtakatifu na kuna maroho mengine ambayo yako kinyume na Mungu. Haya yatapigwa, yatakuachia. Maroho ya magonjwa, maroho ya mateso, kila aina ya roho iliyo kinyume na Mungu haiwezi kukaa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Funika macho yako. Sema, Mungu wa rehema, asante kwa neema yako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa kumwachilia Roho kwa ajili yangu asubuhi ya leo. Ndani ya moyo wangu nimesikia kweli ya kwamba pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu siwezi kufanya lolote. Asubuhi ya leo mbele ya uso wako ninaomba rehema, ninaomba toba kwa jambo lolote lililofanyika ndani yangu likachafua uwepo wa Roho Mtakatifu, likaharibu nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Bwana Yesu, ninatubu kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote, roho chafu, toka ndani yangu, achia ndani yangu, toka ndani yangu, achia ndani yangu, toka ndani yangu, achia ndani yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nyanyua tu mikono yako, nyanyua tu, funika tu macho. Sema, kila roho ya uchafu ndani yangu inayozuia kupokea Roho Mtakatifu saa hii, ewe roho ya mauti, ewe roho ya msiba, ewe roho ya uchungu, saa hii ninakuamuru toka, achia, toka, achia, toka, achia kila uchafu. Sema kila uchafu, kila uchafu, kila uchafu, saa hii toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nyanyua tu mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji sasa, ingia ndani yangu, ninakuhitaji sasa, ninafungua moyo wangu, ingia ndani yangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninapokea, ninapokea, ninapokea. Endelea kusema ninapokea. Sante Yesu, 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 ninapokea. Haya, ujazo hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu saa hii, ndio pokea, Pokea, kila ambaye yuko tayari apokee saa hii. Ndio wewe sema tu asante Yesu, ninapokea uwezo, napokea nguvu, napokea nguvu kutoka kwako Bwana, napokea nguvu kutoka kwako Bwana itakayoniwezesha kushinda mauti, kushinda magonjwa, itakayoniwezesha kushinda hasara, itakayoniwezesha kupambana na kila mauti. Napokea, napokea, napokea. Haya, pokea, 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 pokea kwa imani, pokea, pokea kwa imani, pokea, pokea kwa imani. Ndio, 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 endelea, endelea, endelea. Ukisikia lugha mpya ndani yako, endelea nayo tu, endelea nayo tu, endelea nayo, usikemee chochote. Sema tu ninapokea, asante Yesu napokea. Sema tunapokea, asante Yesu napokea, asante Yesu napokea, asante Yesu napokea. Hiyo nguvu itakuja ndani yako. Endelea kupokea, ndio, mpaka kwenye redio pokea, mpaka kwenye redio pokea. Jazo nguvu, tiwe nguvu, jazo nguvu, tiwe nguvu, jazo nguvu, ndio, ndio, ndio. Watu wanapokea, wanapokea, wanapokea mpaka kule nyuma, ndio, mpaka kwenye YouTube, ndio, popote, ndio, pokea, receive, ndio, receive the anointing, ndio, power of the Holy Spirit, ndio, nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako saa hii. Power of the Holy Spirit iwe juu yako, iwe juu yako, kinyume na mauti, kinyume na mauti, kinyume na mauti, kinyume na mauti, ndio, ndio, ikuwezeshe kuomba, ikuwezeshe kuomba, ikuwezeshe kuomba, ikuwezeshe kuomba, ikuwezeshe kuomba, ikuwezeshe kuomba. Receive it, receive it, ndio, ndio, pokea, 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 ndio, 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 pokea, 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 ndio, pokea, ndio, pokea, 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 ndio, ndio, receive, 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 ndio, ndio, pokea, pokea, ndio, pokea, pokea, ndio, pokea, ndio, ndio, pokea, ndio. Mizimu ikuachie, maroho ya giza ikuachie, pokea, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, mpaka kule nyuma, pokea, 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 ndio, pokea hiyo nguvu, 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 ndio, pokea, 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 ndio. Endelea, endelea kupokea, endelea kupokea, ndio, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea hiyo nguvu, ndio, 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 ushauri mpya, ndio, ushauri, ndio, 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 pokea, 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 ndio, pokea, pokea, ndio.
Kuriaba shikaraba kuriaba rikaraba shikaraba kuriaba rikaraba shikaraba kuriaba rikaraba shikaraba kuriaba rikaraba shikara.
Yes, ndio, ndio, unapokea, unapokea, ndio, unapokea, ndio, unapokea, ndio, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio. Wewe endelea kusema asante Yesu napokea, asante Yesu napokea, asante Yesu napokea. Mauti inakuachilia, mauti inakuachilia, ndio. Receive, receive, ndio, receive, ndio, receive, ndio, receive, ndio, pokea, pokea, ndio, pokea, ndio, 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 receive, receive, ndio, receive, ndio, receive, ndio. Ujazwe nguvu, ujazwe nguvu, ndio, ujazwe hiyo nguvu, ndio, ujazwe hiyo nguvu, ndio, ujazwe hiyo nguvu, ndio, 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 pokea, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, receive, ndio, receive everywhere, ndio. Endelea, endelea, usikatishe, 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 endelea, usikatishe, usikatishe, ndio, ndio. Rioboshakaria mandarabasaka rakoposikirio mandarabashaka riobosaya riobosaka riobosaya, ndio, ndio, receive, receive it, receive it, receive it, ndio. Endelea, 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 endelea. Pokea, ndio, pokea kila mahali, ndio. Hiyo nguvu ikuvushe, hiyo nguvu ikuvushe, ndio. Iende kinyume na mauti, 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 ndio. Kila mauti, kila mauti, popote ilipokaa, hiyo mauti ikuachilie saa hii, ndio, ndio, kwa nguvu mpya, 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 ndio, ndio. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, ndio, ndio. Pokea, pokea nguvu mpya, ndio, pokea nguvu mpya, ndio. Popote penye giza, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu iende kwenye hilo giza, iende kwenye hilo giza, iende kwenye hilo giza, iende kwenye hilo giza, iende kwenye hilo giza. Fire of the Holy Spirit, ndio, nguvu ya Roho Mtakatifu iende kwenye hilo giza, iende kwenye hilo giza, iende kwenye kila giza, ndio, iende, iende, iende. Kama iliingia kwa tasa, kama iliingia kwa mwanamke bikira, iingie kwako wewe ambaye hujaweza kuzaa, wewe ambaye hujaweza kuzaa, receive it, ndio.
Thank you Jesus, thank you Jesus. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Paza sauti yako, sema asante Yesu, ndio. Sema tu asante Yesu, sema ndio asante Yesu, ndio. Sema asante Yesu, ndio. Ndio, asante Yesu, ndio. Asante Yesu, ndio, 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 ndio. Ndio, asante Yesu, ndio. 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 Hilo neno lina nguvu, ndio. Hilo neno lina nguvu, ndio. Hilo neno lina nguvu, ndio. Asante Yesu, ndio. Asante kwa uweza wako. Asante kwa upako wako, ndio. Ndio, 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 receive it, ndio, receive it, ndio, receive it, ndio, receive it, ndio. Against every death spirit, kinyume na kila roho ya mauti, kinyume na kila roho ya mauti, kinyume na kila roho ya mauti, kwa jina la Yesu, ndio.
Thank you, Jesus.
Endelea kupokea, endelea, usikatishe.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Usikatishe, usikatishe hiyo nguvu, usikatishe hiyo nguvu, usikatishe hiyo nguvu, popote popote, usikatishe. Endelea kupokea hiyo nguvu mpya, ndio.
Thank you, Lord. Bila wewe
Endelea kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Amini kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu sasa unaipokea katika jina la Yesu. Jinsi Yesu alivyowaambia wanafunzi wakae Yerusalemu mpaka watakapojazwa na Roho, ninaamini hii ndiyo Yerusalemu yetu, na Roho Mtakatifu anaenda kutujaza na Roho wake ili tukaweze kwenda na Roho Mtakatifu, akafanyike kuwa ni mlinzi kwako, akafanyike kuwa ni mwezeshaji kwako, akafanyike kuweza kukukumbusha, akafungue milango iliyofungwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kutenda mambo ambayo hatuwezi kuyaona, hatuwezi kuyajua. Sema fire katika jina la Yesu. Fire, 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 fire. Pokea fire, fire. Basi tulia tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa falme, uliwaagiza wanafunzi wako Yesu wakae Yerusalemu mpaka watakapojazwa na nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mungu ambaye umeenda kumtumia asubuhi ya leo. Tazama Mungu, watoto wako wameenda kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akafanyike kuwa mwezeshaji, Roho Mtakatifu akatuwezeshe, Roho Mtakatifu akatukumbushe, Roho Mtakatifu akatulinde, Roho Mtakatifu akafufue, Roho Mtakatifu akatushindie na nguvu za mauti. Yesu Kristo ukatembee pamoja na sisi Mfalme. Tunajua pasipo nguvu yako ya Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Na kuomba Mungu kwa ajili ya watoto wako tuliokujia asubuhi ya leo, na hata wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio, na hata wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, ninaamini nguvu ya Roho wako Mtakatifu Mfalme itaenda kutufunika. Watoto wako Mungu pia tumekujia na matoleo asubuhi ya leo. Ninakuomba Baba, watoto wako wanapoenda kukutolea, ukaibariki sadaka yako Mungu na ikaifanye kazi yako katika kanisa na mahali popote pale ambapo Mfalme tutakuwa katika siku hii ya leo. Tunakuomba Baba tukakuone wewe, shetani asiende kutushinda. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Kanisa linaomba tuseme wote amen. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana Yesu. Asante sana. Mungu akubariki sana. Naomba tutulie tupokee baraka ya Bwana. Tulia upokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Bwana. Basi kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi Dr. Eliona Wilson Kimaro na baraza letu la wazee na watumishi na wote tuliohudhuria katika masifu ya asubuhi na wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu aliyetulisha asubuhi ya leo, Mwinjilisti Emmanuel Shemdoe. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Kama mtumishi alivyotukaribisha tena ibada ya jioni, basi niombe Mungu atujalie tuweze kushiriki tena ibada ya jioni. Karibuni kwa ajili ya matoleo, watu wa Mungu.
Usisahau kupitia DVD na pia tiketi za Twenzetu kwa Yesu. Pamoja msisahau tarehe 23 pia vijana wanaenda kwa mgamano katika jimbo letu la Kaskazini. Wazetu wawezeshe au wazazi pamoja na walezi. Na semina pia msisahau ambayo inaanza kesho kutwa Jumapili. Ibada itakuwa ni moja tu na itafululiza mpaka tarehe 30, na tarehe 30 ni ibada ambayo nayo itakuwa ni ibada ya chakula cha Bwana ambayo ni hitimisho ya semina. Kwa hiyo wote mnakaribishwa.
Bila wewe hatuwezi, twahitaji msaada wako. Bila wewe hatuwezi, twahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu, shuka sasa utujaze. Roho Mtakatifu, shuka sasa utujaze. Bila wewe,
Bila wewe hatuwezi,
hatuwezi, twahitaji,
twahitaji msaada wako.
Bila wewe,
Bila wewe hatuwezi,
hatuwezi, twahitaji
twahitaji Msaada wako.
msaada wako. Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
shuka sasa,
shuka sasa Utujaze.
utujaze. Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
shuka sasa,
shuka sasa utujaze.
Bila wewe,
Bila wewe hatuwezi,
hatuwezi, twahitaji,
twahitaji msaada wako.
Bila wewe,
Bila wewe hatuwezi,
hatuwezi, twahitaji
twahitaji msaada wako.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
shuka sasa,
shuka sasa Utujaze.
utujaze. Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
shuka sasa,
shuka sasa